Secrets of Heaven. Read understand.
Nini maana ya handicap? Ulema ni kukosa kitu fulani, au kwa tafsiri nyingine ulema ni kutokuenea. Lakini Kiswahili nzuri inasema ulema ni kupungukiwa. Jicho, lisikio, mguu au mkono. Kuna watu ambao unawaona hivi hawana ulema, lakini kiakili wana ulema mkubwa sana. Wengine kitabia wana ulema mkubwa sana. Na ulema mbaya zaidi ni ule ambao hauonekani, kwa sababu hauwezi ukapata dawa haraka. Pia kuna ulema ya kifamilia. Kuko bunene ya ulema, kuko batu mimi naonaka ba mabichwa ya kufanana, bananenepa nenepa bote, jamaa yote. Haiko afya, ni ulema. Pia kuna ulema kimaisha. Lakini unisikilize, watu wote wa dunia, mtu wote duniani anajionaka bora kushinda wengine. Mtu anaweza kuwa hana chochote duniani, maisha hana, wokovu yenyewe haienee, hana upako, lakini kiburi hata kosa. Unaona mtu anapigwa tu kuanzia manguo ya yulu mpaka viatu anapigwa, lakini kuna chafula watu. Unamkuta mtu hana msaada yoyote ya kifamilia, hana, lakini anajisahau mpaka unafikiri yeye ndio mtawala. Sisi wengine kama si Mungu hatuna kingine cha kusema. Lakini kiburi tu, kiburi, kiburi. Na watu kama hawa wanakufa vile. Parce que la parole de Dieu déclare que Dieu résiste aux orgueilleux. Wakati unakuwa na kiburi, adversaire wako wa kwanza haiko tena mwanadamu, ni Mungu. Mwenye anabarikiaka wengine ageuke adversaire wako. Sinaisha. Hii kutokujijua ndio naonaka mwenye ana sauti analomba naye aimbishe. Ni ile roho ya kutaka tu wamuone. Ndatuma leo. Mwaiko lale mko ubaguzi. Haujue. Viongozi lazima watoshe hypocrisie. Hypocrisie na kwake na former ba ignora. Inabatia matumaini. Sasa mimi sikuumbwa hivyo. Kama hujui, hujui. Hukuniita, hutanibadilisha, hutanitosha duniani na Mungu hajasema. Hujui. Natembea na mtu anajua na anajijua iko namna gani. Hii ndio sababu inafanya mtu akiwa na sauti anafikiri kwamba kama yeye haiko korale haiwezi endelea. Pima utoke. Mungu akuitia kama mtu umoya. Nilikuwa Butembo na kanisa iliendelea. Kwa sababu si ya mwanadamu, ni ya Mungu peke yake. Watu wote wanajiona bora, bora sana kuliko wengine. Na ndio maana mpaka saa hizi gereza inajaa. Utaona mtu anaweza kosa nguvu hana, unaona kimo ya mtu lakini anakutukana na kuambia faki unataka. Na unaangalia unaweza nyuka huyu. Na atakufa lakini domo.
Secrets of Heaven. Read understand.
Bwana Nipeleka kwa masafa marefu ya hii somo mpaka hii wiki Mungu anipe energy ili kwamba utoke hapa unapata kitu kenye hauwezi pata. Sema inawezekana. Bwana ni wa kiburi na bibi ni wa kiburi, nyumba itakuwa kaburi. Kwa sababu bwana atakuwa anatomboka anatomboka, bibi ana kisha anaingia mchumba, ana meza. Hesabu inampanda tena chomoka msalo. Na wewe mama yako ni mlozi. Tena anarudia mchumba. Kuna watu ambao hawezi lala na deni. Kimwambia mbaya mpaka akulipe. Ndio maana divorce ziko nyingi mshambre zenye meria ya reconnaître. Memapanya njo ilisha sinye tu kama haba bakwake tena. Kwa sababu hata miezi mbili wamege mkate. Hii yote ni kwa sababu kuna ile roho ya kutaka kila mtu. Ndio maana hata mamarshe inashindikana. Unaona fie mwa kugonda ameaitiki. Asha kwa tu nyuma nyuma hivi. Uko nataka ongeza nini? Hii ni roho ya kujua tu kama niko bora kushinda huyu. Ile mimi nakuinforme mwenye unaikala naye anayuaka tu kama anakushinda. Sijui anaeleweka vizuri. Anajuaka tu. Geukia voisin tu mwambie unayuaka unanishinda. Na hii ndio magonjwa ya taifa ya leo, wote wanajiona kiroho kushinda wengine. Kuko mtu anajua kama yeye ndio anabeba hii kanisa kwa mabega. Yeye ndio yuko naye, mimi ndio mimi naibeba. Tu hayo. Kristo anasema nitalijenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kanisa inajengwa juu ya jiwe ambaye ni Kristo peke yake, hapana Petro, hapana Gabriel. Sasa acha ile maneno, sio tu tunasaidia pale. Kazi ya Mungu habaisaidiaki. Huwezi saidia mwana kushinda nguvu, wewe unajiloga. Unasaidiwaka mkazi ya Bwana, unasaidia jamaa yako mkazi ya Bwana. Hata nikihubiri injili sisaidie Bwana. Muulize Uza, alipenda asaidie sanduku la agano akakufa. Mungu asaidiwe. Nitainua macho juu ya milima, msaada wangu utatoka wapi? Ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ndio maana mpaka leo watu wanakufa maskini kwa sababu wanafikiri wanasaidia Bwana. Geukia ndugu yako mwambie Mungu asaidiwe. Ndio tuko tuna kadre ile chorale. Mimi ndio niko natunga watu wa masauti zinyoroke. Acha bongo. Kama unanyorosha sauti ya waimbaji, kia nyorosha yangu. Depuis nilianza imba mpaka leo hayanyorokaka. Anayepana ni Mungu peke yake. Na Biblia inasema akitwaa, akipana, akitwaa Bwana hageuki. Kwa hiyo siku Mungu atakutumia, rudisha utukufu kwa Bwana. Acha kiburi na fiere yoyote ile. Haujamwambia jirani mzuri, mwambie jirani najua unajionaka bora kunishinda. Mwambie tunajua ile. Si akwambiaka, lakini leo mimi nakwambia. Kisha mgeukie mwambie hauko bora kunishinda jirani. Hata kwa watoto wadogo ile roho iko. Roho ya wengine mpaka ikatoka mroho ikaenda kumwili na kutembea, anatembea kiroho mtakatifu. Tulikuwa naomba mkanisa ni binti kumsalimia, ayo tena Kiswahili ya huko. Kumsalimia jambo, jamboni. Sa nataka kulomba fasi ya ikala nakwambia samahanini. Kisha akabeba mimba. Na mimi nikamwambia mimbani. Mwenye anajua roho ya mwanadamu ni Mungu peke yake tu. Wewe hauna mbingu ya kupeleka amo mtu. Acha roho ya kujiona kama Mimi njo kila kitu. Niko hapa juu ya kuchukuliana. Sichukulie kwanza. Unanifuata brother? Na ndio maana tunazuia nguvu za Mungu. Mimi ndio mhubiri wa kwanza duniani. Kaa chini. Roho Mtakatifu. Wewe uko pofu. Tena heri ya sabuni, pofu yako inatoa harufu. Kakoti kasikudanganye, unaoza mbaya wewe, unanuka vibaya. Wende hata hospitalini uone wenzako waliosoma zaidi yako. Saizi wako pale na vitu mapua na vingine kuroho. Kama tu umeamshwa na Mungu, unafika kanisani, alafu yuko anakuambia usimame, unaikaa na maisha yako Mungu anaikalisha mpaka kufa. Na mnakaa kwa kwenu hamtaolewa mpaka kufa. Wanakuambia uabudu, unafanya kiburi. Unafikiri Mungu yuko mkaransi ya maabudu. Banakuambia malaika wanatushinda hesabu na waende Dubai, waende Masisi kuleta maziwa, kuabudu usiku na mchana. Kisha sanyi mnaabudu, Mungu anaambia malaika mnyamaze kwanza nisikilize Jehova nisiabudu. Kisha wewe unajikaza na wewe ufrime ile sana hauna viatu. Njoo Mungu anacheka. Mungu anasema ona huyu maskini huyu mwenye kichwa inaharibika. Mimi na wewe ni Mungu tu. Ile nakwambia wazi na kuhakikishia mimi na wewe ni Jehova tu. Bila Jehova hatuna chochote. Mtu mmoja aseme amen. Niambie 5 personnes, mimi na wewe ni Mungu tu. Sema ni Mungu tu. Sasa niandika hivi. Kila mara unaenea hautapata kitu unahitaji. Ile kitu uweke vizuri kwa kichwa. Unaenea irreprochable, hautapata kitu unahitaji mpaka kufa. Mimi naenea, niko bora, je suis belle. Utakufa hivyo na bote. Tunazika maiti ya kiana.
Secrets of Heaven. Read understand.
Hakuna mtu mwenye Mungu aliinua mubiblia na kumwachia mulema. Kila mwenye Mungu aliinuaka alimwachiaka handicap. Na kila mwenye Mungu aliachia handicap alichange identité yake. Hii wiki utabarikiwa. Yaani nasikia Mungu atabadilisha maisha yako. Kadiri ya damu angali anaeneza mifupa yote, hatapata Eva. Hawezi pata Eva. Lakini mpaka Mungu amwache na bulema ya mfupa moya, ndio Mungu abadilishe identité ya Adamu, atoke muliste ya ba célibataire na aingie mba marié. Deuxième chose ni identité, parce que thème yetu nasema l'handicap qui change quoi? Sisi tumezaliwa wakati ya zamani ile ya Congo, Zaire, pana hizi Congo za mpya. Tulikuwa na carte moja hivi yenye ilikuwa verte.
Nilikuwa na flambeau. Na kwa ile carte pour citoyen, tu alikuwa naandika. Hapana hii yenu ya maroloma, nyie hamuna mko wa citoyen, mko tu wachaguzi. Kuna fasi walikuwa naandika profession. Hapo naandika identité. Heshima ya mtu haiko manguo, haiko kagari. Heshima ya mtu ni identité. Je me souviens un jour nafika ku barrière, biko na intimide batu na mi bakani intimide paka unaanza ita petit wa soda baba, baba mzee baba, pardon, leta carte. Nikampresente carte, akasoma, akaniuliza ni wewe? Kaambia ni mimi. Wewe? Kaambia mimi. Aka five. Nikamwambia repo. Akarepose. Sali repose. Akadepose carte. Akanambia mzee pita. Kikundi yote nilikuwa nayo wamushi ya kwetu, nilikuwa sibajue nao basi wafunga pale. Bote wakasema tuko na mzee shie bote, tuko na mzee. Bakapita nyuma ya mzee. Nikaanza uliza umwe, wewe ni wa wapi sasa? Wewe tunanikumbuka niko na Sayuni Kadutu. Sasa nilikuya na tumanguo hakujua heshima yangu, lakini identité. Hata ujenge nyumba ya materio, watu wanasemaka nyumba ya mbaraga hivi. Pale utasema amen. Hata ukwe mkanisa unapita unadunda wananyotanaka tu. Ayaolewaka. Usimone vile hakuna kitu. Unapita tu anasema nguo ya deni alipaki. Unapita tu mkanisa watu wanasemaka tasa. Ushaone kuna mtoto huko? Hana. Unazunguruka tu wananyotana lokatere. Mwisho wa mwezi. Mimi nakufungulia secret leo. Kuko tu jina wanakuita nyaiko yako. Wewe unajijua prince, princesse, acha ile. Uliza voisin bien. Célibataire iko na identité yake. Pauvre iko na identité. Aba njoro nakasea utoaji mkanisa wanaanza nyotana. Kila siku. Mbona na jana tena. Sasa wewe juu ya umaskini tena utie wivu na roho mbaya chambo ya wasemaye, si utazimia. Umaskini yako ikuue polepole. Wenzenu ambao wana pesa na wanatolea Mungu, kama watoe roho yao waisikia yake sawa. Anajisikia anakosa amani. Njala zako uziweke fasi moya, utafute kwa utaipeleka. Na kufungulia siri kwamba kuko tu jina yenye wanakuitaka nayo. Unagonda, unanenepa, wanakupa jina. Unaenda tu unarukaruka, bananyotanaka tu. Tena ni wale wale unacheka nao, wale. Ni wale wale. Ni nani?
Soki ngolu elobi esala quelque chose, ata mingongo ya bato ebele elobi no, ngolu ya Nzambe ekipaka nango bato te, mpo ngolu ese focaliser na ka ya vie na ngai.
Nakombea Mungu tu asubuhi ya leo, neema ya Mungu ikulokalize pale kwenye huko na ishange ile identité yenye banakuyuakamo.
Na Masiya identité na ngai eza assuré o.
Weka mikono yako mbili juu. Sema Yesu nisikilie huruma.
Oyo namoni te o ekoyata nango.
Nisibakie na hii jina. Nibadilishie identité.
Na Masiya identité na ngai eza assuré o. Oyo namoni te o, oyo namoni te o, ekoyata nango nango.
Listen careful. Mungu hawezi kubadilishia maisha na ya kubadilishia identité. Nibadilishie maisha, Yehova nikumbuke, acha mizaa. Hii semaine tutakuwa mprofondeur mpaka identité yako. Ulikuwa sterile unatoka mba sterile. Ulikuwa pauvre unatoka mba Paka identité. Élève tes deux mains en haut, dis à ton Dieu, Seigneur, change mon identité.
Identité na nga eza assuré o. Oyo namoni te o ekoya ta nango nga nango e.
Hata bakupatie pesa na ungali na pauvreté ya identité, pesa itaisha. Wewe unapenda mariage na uko na identité ya célibat, utatoka au mariage, utaua ule bwana, utamkimbiza mbele ya wakati. Problem ni identité. Watu wote wenye walienda kwa Bwana, kitu kikubwa kenye Mungu alifanya, alichange identité. Wakati banamulomba materiel, Mungu akasema hapana, nabadilisha. Biblia inatuambia juu ya Jacob, identité yake ni muongo, mjanja, na mpaka juu ilikuwa identité ya balana ya mikoshi, juu apate baraka kwa baba yake, akapresente ya Esau. Baba akamuuliza jina yako nani? Akasema naitwa Esau. Parce que identité yake haimerite benediction. Kuko majina na laana yenye uko nayo haimerite mariage. Na unaona juu upate ile mariage il faut ingie hypocrisie ya mensonge. Ningali vierge, ni abade. Parce que we peke una doute na identité yako, unasema nikipresente hii haitanipa kitu. Or ukienda na identité ya Esau kwa Isaac, baraka haitakufuata we Jacob, itafuata Esau. Après kwenda kwa Labani, anatumika juu apate mwanamke 14 ans, anatoka yashu. Mtu anawaka muinane, mtu anawaka mudemo wa 6 mois, mais juu apate mwanamke 14 ans, 7 ans, banamletea mwanamke mwenye iko naita mtu, hakumtumikia, hakufanya chochote kile. Usiku mmoja Mungu anamtokea Yakobo, anakuwa conscient, anaambia Bwana, usiponibariki sitakuacha. Leo manake anajua baba yangu hakunibariki, mwenye alibarikiwa hawezi tembea na laana sasa yenye niko nayo. Wewe hapana, jiweka moyo. Nilibatizwa kuchidasa. Wewe uko na kufa na laana kwa sababu uko na presenter ma experience kuliko ma resultat. Experience haitafanya kitu kama resultat ionekane. Ninakawia mwaibi ya Mungu d'ailleurs, na watu wanajua nisha changer jina, nishakuwa Obadiasi. Shetani ayue vile vyako vyote. Hata watumishi wa Mungu anafinyaga.
Secrets of Heaven. Read understand.
Na hapa ndio kuna shida. Juu ulikuwa na identite ya mubaya, haukuoa vizuri ukaoa mbaya. Kwa sababu Mungu anafanyizia anayefanana nao. Sasa utakia okoko na kuwa na identite ya bien, mais unaangalia bibi yako ni lipondo. Bwana yako ni vile vile. Kwa sababu ulipata vitu na identite inaoza. Niko délivré. Mimi na yeye nishaingia mseti jour sec, délivré. Viatu hakuna, délivré. Voyage ya kwenda Bukavu, ifo Mungu afungule milango na poro iko wazi. Délivré. Franga ya dote faut cotisation. Délivré. Kuishi utakaso ni examen. Délivré. Mpaka kwenu nakuwa mzigo, kwenu nakuwa mzigo. Deliverance gani ya kusema sema mkinywa? Deliverance gani? Deliverance haiko phrase, deliverance haiko no, deliverance ni vie. Vie. Que Dieu t'accorde une vraie délivrance. Délivrer na compte yako iko lié. Pourquoi usine vitu vyenye vikufanana? Jacob alikuwa conscient. Oh, niko najiuliza Kwenye anaambia Mungu sitakuacha usiponibariki. Jacobo iko na prepare affrontement na Esau. Ingelikuwa wao ungeomba Mungu nguvu, nipe nguvu nipige Esau. Mais Jacobo alijua Esau haiko problem. Problem ni identité mimi natembeaka nayo. Kila fasi unafika unafukuzwa, alafu ndio unatukana watu. Hii ndoa ulitoka, hii ndoa ukatoka, hii ndoa ukatoka. Angalia identité yako. Unapaswa angalia identité yako. Mbate banyelewake. Niko tu msambaza. Hata ikwe ndugu abata kuelewa. Wewe tu unapaswa jua pourquoi maisha yangu inaweza kuwa gisi niko. Tusitie moyo ya nini? Kunalomba Mungu amani ya roho. Nilikwambia hapa amani ya roho na una franga ni kujifanyisha. Utakuwa na amani ya roho madeni. Kila mwaka fiancé na hakuna mariage. Siapataka tu kuni comprendre. Ji comprendre kwanza. Na biko na bahubiri hapa, ule bwana mwalikuwa chaka haikuwa niveau yako. Ile ni kukutia moyo. Samwa wengi wako kwa niveau yake. Ukishabadilisha badilisha sana, unabakia na deni ya kubadilika wewe. Unabadilisha sana, ikala mshambre yako ujiulize juu ya nini mie? Na kama wewe ujiulize, maisha naenda na miaka inasogea. Wewe hapana fikiri juu nasimamisha maisha yako, manake mkuki ya saa haitatembea. Uliza leo nile kanti ya fichika miaka tutaijua hata kumigulu. Mu niveau tu ya migulu tunaona masinga shapita pita mirundi, tuna comprendre kama una anaenda. Migulu kishiheshimia machafu itasema huu naye haiko wa leo. Na hii huwezi kusucceed, huwezi kufaulu kama haujaachwa peke yako. Asema Jacobo aliachwa peke yake. Lazima dunia ikuache ili kwamba Mungu akukutane. Lazima ukuwe na maisha wewe na Bwana peke yake. Kila mtu anayekuahidi anashindwa kukupatia. Oh, watu ni wabaya. Jiulize ni kwa nini haupewi. Oh, tena tulikuwa mwingine juzi. Tena tulikuwa maisha ya kiroho haiko religion, haiko ya marecitation, marepetition. Maisha ya kiroho ni ya maresultat. Nimeomba sijapata, sitaacha mpaka nipate, na hata nikipata sitaacha. Oh, niko na unabii zangu tano, acha mizaa. Unabii zako tano. Mtu anaishi kwa neno la uzima. Unaombea pe, naombea tu kwa Jehova niti juu ya parole. Lakini mimi naendaka ukulu kwa mtumishi mafanikio. Njoo niambie maisha yangu, utazeeka. Maisha ya mtu inaanza badilika wakati unakamata prise de conscience. Kila elevation iko na prix ya payer. Kila deliverance iko na prix ya payer. Unapaswa jiuliza, leo nikikufa niko na historia gani? Hauyazala, hauyaoa, hauyaolewa, ulishazala, hauna nyumba, hauna viatu, kisha ufike mkanisa, kuliko uangalie Mungu akusaidie, unaanza kritiki. Unajua mtu mwenye iko na esprit ya critique, fasi ya critique haizi pakosa pale. Hawezi leta ordre maisha mwingine wakati yako inakatala. Jamais. Contrôle yako. Na hasa walioshindwa maisha wanajua kuchambua mambo. Sitakuacha usiponibariki. Soma Biblia vizuri. Mungu akamvunja. Puf! Mkono mwa Yakobo iko na bana Mungu na ingine iko na fahamu ngulu hivi. Sitakuacha.
Or en réalité mtu akivunjika sasa maumivu nakuwa trop, il faut uache. Na Yakobo akajua nishavunjika tena niache. Nilivunjikia nini? Ushateseka mnyumba sana, unataka toka. Teseka tu mpaka mwisho. Baraka itatokea kule mbele. Ulishavunjika moyo mkanisa, unataka kimbia kanisa, vunjikililia mpaka siku baraka itakuya, itaeffacer douleur. Yakobo akakuwa hivi, sitakuacha. Mungu na akaangalia, pourquoi kuna courage? Nishavunja na sikukuvunja juu tu, nilikuvunja juu niache. Yakobo anasema ulivunja mguu, lakini mkono itakubana mpaka mwisho. Ndio Mungu akamuuliza unaitwa nani wewe? Yakobo akapresente ile identité yake. Njoo nye Mungu anango presenter leo ile faiblesse yako. Musa alikuwa na même problème. Musa tu akwambie neno kama uko kucheka, maana utacheka tu. Na ni. Kunaambia pardon. Musa ulikuya, sema ulikuya. Nilikukuya.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.